Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Naitwa Anna Luisa Mbaule, ni mwenyeji wa Katavi Rukwa. Nilijiunga na CCM mwaka 1978 kwa kusoma chini ya mwembe. Sio sasa hivi watu wanapewa kadi kama njugu, haelewi hata umuhimu wa siasa ni nini. Kwa maana kitu ukikisotea, ukikipata kinakuwa kwako ni cha maana zaidi. Basi hata mwaka 1995 alipokuwa anaingia William Benjamin Mkapa kama rais wa nchi hii, ambayo ni rais wa tatu, alikuwepo mama mmoja ambaye alinivutia sana. Sasa hivi ni marehemu Mama Joyce Kibaja. Akanivuta sana kuingia kwenye siasa. Nikaingia, nilikuwa mjumbe wa shina kwa muda mrefu. Nakumbuka hata miaka 20 ilipita. Hadi mwaka wa juzi tukamchagua mjumbe mwingine. Mimi nikabaki kuwa kamati ya mjumbe. Baada ya hapo niligombea nafasi mbalimbali. Nilishawahi kuwa mjumbe wa wilaya wazazi, nilishawahi kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Wakati huo mwenyekiti wangu, mjumbe wa serikali za mtaa, wakati huo mwenyekiti wangu alikuwa Ramadhani Matimbwa, kata ya Gerezani. Baada ya kumaliza muda, pia nikateuliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu UWT, ambao mpaka sasa hivi ninao, labda mwaka kesho tutakapowachagua wengine.
Sasa mama, hukuhisi kwamba nafasi hizi zote ambazo umezipata, nini ilikuwa nguvu yako ya ndani kusema kwamba naweza?
Na nilikuwa najiamini, na pia ukijipa moyo ujue utashinda. Sikujali kwa sababu walemavu ni watu ambao wanatengwa sana, wanaonekana kama vile sio binadamu, wakati ni binadamu, wote ni sawa. Mungu habagui, hata ukimwi haubagui, ila sisi wanadamu tunabagua, kitu ambacho hakipendezi. Kwa maana hiyo nilijipa moyo na sikuogopa kushindwa, kwa sababu unaposhindana usiogope kushindwa. Kwa hiyo asiyokubali kushindwa sio mshindani. Ukishinda umeshinda, ukishindwa umeshindwa. Kuna siku moja niligombea nafasi ya kuwa mwenyekiti wa UWT kata. Niligombea na mtoto wa kaka yangu, alikuwa anaitwa Kidawa Hamisi, na mimi nikiwa Anna Luisa Mbaule, mimi ni shangazi, yule ni mtoto kwangu. Watu wakanisihi mwachie mwanao, nikaambia hapana, ngoja tuende tu nimkomaze kisiasa. Basi hata alivyoshinda, nilitoka kwenye kile chumba cha uchaguzi kuingia kule kwa watu kupeleka taarifa, naimba, watu wakasema Anna Luisa Mbaule amepita. Kumbe sijapita. Kufika pale watu walifurahi sana, kwa sababu sikuwa na chuki, sikuwa na hasira. Kwa hiyo kitu kinachoitwa uchaguzi sio ugomvi. Uchaguzi ni maelewano tu. Sasa watu wanapopambana baina ya chama na chama, wanapigana, wanasukumana, ile sio siasa. Kinachotakiwa ni demokrasia. Nani apite, nani ashindwe, basi.
Ongea sasa na kundi la watu wenye ulemavu.
Kwa kweli naomba tu niwape moyo wasichana wote, vijana wote wenye nguvu, naomba wasife moyo, wajipe moyo, wapambane, na katika kupambana watashinda, kwa sababu wewe kiongozi unaogombea unasema nataka kugombea. Unapojipa moyo, hata wale wafuasi wako pia wanakupa moyo, wanakuinua. Lakini wewe mwenyewe unaposema sijui kama nitaweza, basi na wale pia wanakaa pembeni wanasema huyu hawezi, wanakwenda upande wa pili kwamba huyu anaweza, ngoja tumnyanyue.